Ripoti zinatokea hapa nje ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Na leo ripoti inamhusu mjane wa marehemu Lyatonga Augustino Mrema ambaye leo amefika hapa bungeni. Kwa hiyo nikaona ni vyema pia nikazungumza na huyu mama ili tuweze kufahamu machache kati ya mengi kumhusu yeye. Na hapa anatueleza namna ambavyo sasa hivi maisha yake yanavyosonga na vile ambavyo matamanio yake ya kugombea uchaguzi mwaka huu 2025, na ametuambia kwamba tutaona atakwenda kugombea nafasi gani pengine. Hapa anatueleza kupitia ripoti hii. Mama, za muda mrefu.
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay, pengine utuambie sasa hivi maisha yakoje?
Maisha ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Ya, namshukuru Mungu tunapambana. Ya.
Baada ya msiba mzee kumaliza na vitu vingine vilitokea, pengine mlimalizana vipi?
Tumemalizana vizuri, naweza kusema tumemalizana vizuri kwa sababu mambo mengine bado yako kwenye finalization na inakuwaga so vizuri kuyaweka wazi, lakini at least tunaenda vizuri. Ya, na naamini chochote kwa sababu sisi ni familia ya mtu mkubwa na Mzee Mrema ni mtu alikuwa na jina kama ambavyo nyinyi mnajua, mnaturusha sana. Kwa hiyo lazima mtapata vitu na mtaendelea, vitu vyote vitawekwa wazi na mtaviweka wazi nyinyi zaidi.
Okay, na ndugu ametulia pengine?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, unamkumbuka vipi mzee kwa kipindi hiki ambacho uko naye ameshafariki? Unammiss kwa kiasi gani?
Namkumbuka sana na namiss sana. Hasa kama leo tulivyoingia bungeni, kwa kweli nimepata shida kidogo kwa sababu nilizoea nishakuja naye mara moja. Kwa hiyo nimepata shida kidogo, lakini namkumbuka kwa mazuri na kwa sababu yule alikuwa ni baba, ni mwalimu, ni mume, ni kiongozi. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa na nafasi nyingi. Namshukuru Mungu na zaidi nimechukua nafasi hii ya leo kumuombea, ya kumkumbuka kwa maombi, kwa sababu ndio kitu pekee naweza nikamfanyia. I still love him na bado naendelea kusema nampenda sana Augustine Lyatonga Mrema.
Sawa sawa. Watu wengi walikuwa wakisema kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulifuata hela kwa mzee na kweli mzee akafariki, haikuchukua muda mrefu.
Yes.
Pengine alikuwa anakuumiza kwa kiwango gani?
Ilikuwa inaniumiza kwa sababu ni kitu ambacho unajua mtu yoyote, mimi am a human being, mtu yoyote akikusema kitu ambacho kwanza ilikuwa inagusa engo mbaya. Na unajua watoto wa kike kweli kuna watoto wa kike ambao ni gold diggers ambao wanaweza wakawa, mtu unaweza kuolewa kwa hela au nini. Lakini mimi kwangu mimi ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo nilikuwa siipendi, lakini mimi huwa nina kanuni moja ya kwamba kitu kama sio cha kweli nasimama kwenye ukweli, nasimama kwenye ile standing yangu. So niliumia kidogo, nilitetereka kidogo kama mwanadamu, lakini at last nikaviacha vipite, nikaacha Mungu afanye kazi yake. Yes.
Sawa, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Mzee alikuwa ni nguli katika swala zima la siasa. Pengine alikupa chembe chembe yote ya masuala ya kisiasa na katika uchaguzi pengine tumuone Mama Lyatonga Mrema anaingia ingia kidogo kwenye nafasi hata udiwani, ubunge
Ya, mzee alinifundisha kwa sababu nilikuwa na muda mwingi wa kukaa naye. Kipindi kile tangu amenioa mpaka tunaenda mwisho nilikaa naye sana. Unajua ile alikuwa ni mgonjwa kidogo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye lazima uwe naye 24/7. Sasa yule alikuwa ni mwalimu, lakini at the same time alikuwa comedian. Kwa hiyo nilikuwa napata sana mafunzo yake ya siasa through ile tulikuwa tukiongea, na wakati ule kulikuwa kuna uchaguzi wa Kenya ule wa Ruto. Kwa hiyo nilikuwa napata sana mambo mengi ya kisiasa. In short ni kwamba nimejifunza vitu vingi sana vya siasa na tutarajie lolote, lolote linaweza likatokea.
kwenye uchaguzi huo, kwenye ubunge, udiwani,
Yes, lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea anywhere.
viti maalum ama kugombea.
Popote pale mimi na fit.
Okay.
Yeah, popote pale mimi na fit. So yeah, namshukuru Mungu na tutarajie lolote.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, nikutakie kazi njema na maisha mema pia.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.